Taarifa ya tukio lilitokea jana maeneo ya Marangu la jengo moja ambalo limeanguka. Jengo lile lilianguka mida ya saa 3 na saa 4 usiku, na katika kuanguka kwake kulisababisha vifo vya watu watatu, kwanza jana ile ile pale, lakini pia tulikuwa na majeruhi 9, na katika majeruhi hao 9, majeruhi 8 tuliweza kuwakimbiza pale katika kituo chetu cha afya cha Marangu hospitali pale, na mmoja kutokana na hali yake ilibidi kupewa referral ya kupelekwa KCMC. Na katika lile jengo pale kulikuwa na watu ambao ni wafanyakazi walikuwa wako 30. Kwa hiyo 16 walisalimika, wao waliweza kuwa salama kabisa, na mmoja ambaye alikuwa hali yake ni mbaya alifariki pia usiku ule ule. Kwa jumla tukawa tuna maiti 4. Na leo asubuhi tuliamkia tena pale wakati tunaendelea na juhudi za kuendelea kuangalia kama kuna watu wengine ambao walosalia, tukapata mwili mwingine mmoja. Kwa jumla tukawa tuna maiti 5. Na mpaka hivi tunavyoendelea kuzungumza, vijana wetu wako pale, askari wa jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na wananchi wako pale wanaendelea kufukua ili kuhakikisha kwamba tunaondoka pale, lakini tukiwa mazingira pale tumeacha salama, hakuna mtu yoyote ambaye tutakayokuwa tumemwacha katika mazingira yale. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ambayo iliyotokea. Lakini pia tunashukuru sana jeshi letu la polisi na zimamoto kwa sababu tangu jana lilipotokea tukio hili usiku tumeshirikiana kwa pamoja mpaka dakika hii asubuhi tunavyozungumza. Lakini pia wananchi wa maeneo yale ya Marangu, viongozi wote wa ngazi za vijiji, vitongoji na kata, tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaokoa wale wenzetu wengine. Hiyo ndiyo taarifa ambayo tuko nayo mpaka sasa. Lakini kama serikali tutaunda timu ya kuchunguza sababu kubwa ambayo iliyopelekea jengo lile kuanguka ambapo na kupelekea vifo vya hao wenzetu watano ambao wamepoteza maisha.
Maana kaimu mkoa wa Kilimanjaro kwa sasa Bwana Abbas Kayanda, ni kwamba mara tu baada ya kupokea taarifa kwamba huko Marangu Mashariki kuna jengo la ghorofa limedondoka ambalo liko ghorofa ya pili ambalo alikuwa anaweka zege limeanguka na watu wamefikia pale. Mara moja kama jeshi la polisi tunapokuwa tunapokea, kwa sababu jukumu letu ni kulinda maisha ya raia na mali zao, tulihakikisha eneo lile kwanza linakuwa salama, na tunajulisha vyombo vingine ambavyo vinashughulika na mambo hayo. Kwanza tulihakikisha kwamba tunawajulisha madaktari, tulipiga simu hospitali ya Mawenzi. Tunashukuru sana madaktari wa hospitali ya Mawenzi, tulishirikiana nao sana usiku mzima ule, lakini pia jeshi la uokozi, jeshi la zimamoto na uokozi nao pia tulikuwa nao pale. Tunawashukuru pia Marangu Hospital kwa sababu nao pia ndipo miili ilikuwa inapelekwa na wale wagonjwa kwa ajili ya kupata huduma ya awali, na tulihakikisha kwamba eneo lile kusitokee hali ya uhalifu kwa maana ya wizi mwingine wote. Kwa hiyo shughuli pale inaendelea, lakini kama alivyokwisha kusema chanzo chake ni baada ya kwa sababu mmiliki ambaye anaitwa Adam hayupo na inasemekana ni mkandarasi yuko Dar es Salaam, naye tunamhitaji tuendelee kumhoji kwa sababu sisi pia tuna jalada uchunguzi ambao tunaendelea nao. Tumeandika maelezo ya vibarua mbalimbali ambayo alikuwa anafanya pale, lakini ingawaje hawapo, ili tuweze kujua nani foreman, ni nani ambaye alikuwa anahusika na ujenzi, je, taratibu zilifuatwa? Lakini kujua chanzo ni baada ile tume ambayo ita involve wataalamu watatoa majibu yaliyo sahihi. Lakini nichukue nafasi hii pia kama kusisitiza kupitia aliyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kwamba ujenzi wote lazima ufuate taratibu. Ufuate taratibu kwa sababu maisha ya wananchi yanahitaji. Wale waliokufa walikuwa na familia na wanategemezi. Sasa unapowapeleka sehemu ambayo maandalizi sio mazuri, kwa kweli sheria itachukua nafasi baada ya kuonekana uzembe uko upande gani. Lakini kwa sababu ni uchunguzi unaendelea, tuache, baadaye utatolewa taarifa na vyombo ambavyo vimepewa jukumu hilo la